Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2022, siku ya Jumanne, ambapo ikiwa ni juma la 10 la mwaka C wa kanisa, ambapo kanisa inafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Ana wa Bartolomeo Mtawa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura 17 aya 7 hadi aya 16. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 13 hadi aya ya 16. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 5 aya 13 hadi aya ya 16. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ikiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde. Wazo letu la leo, tunaalikwa kuwa chumvi na mwanga kwa ulimwengu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika Injili tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akiwataka wanafunzi wake wawe chumvi ya ulimwengu, lakini pia wawe mwanga. Anawataka si kwa majivuno au si kwa kujionyesha kuwa wao ni watakatifu. Hapana. Aliwataka kuwa wafuasi wema wenye utu na maadili ya kumpendeza Mungu na wanadamu. Hivyo mpenzi msikilizaji, mimi na wewe tunaalikwa na Kristo leo kuwa watu wema wenye maadili na utu uliovishwa upole, imani, matumaini na mapendo. Na hivyo tunaalikwa pia mimi na wewe kuwa mwanga wa ulimwengu. Kama mwanga tunapaswa kuwamulikia wengine, wa kuweza kuwapatia ushauri mzuri na sio kuwapa wenzetu ushauri wa kutenda maovu. Kuwa mwanga ni kuwaonyesha wenzetu njia njema, kuwapa ushauri ulio mzuri ili waweze na wao kuwamulikia wengine. Basi leo tumuombe Yesu atusaidie tuwe chumvi ya kweli kwa kukoleza ladha ya maisha ya wengine, ili na wao wavutike, wavutiwe na ladha yetu, na wao waweze kuwa chumvi ya Ukristo katika maisha yao. Sisi kwa matendo yetu mema, kwa maadili yetu mema na kwa utu wema, huo ndiyo mwanga na huko ndio kuwa chumvi. Tunakoleza kwa kuwapa wengine ladha ya maisha yetu ya Ukristo, wanapoona wavutike na wao kuwa Wakristo wema kama sisi tulivyo. Nje na hapo, tutakuwa ni chumvi isiyo na ladha, tutakuwa ni mwanga ulio hafifu, na hivyo tunakuwa giza. Je, sisi tulio Wakristo wafuasi wa Yesu tutaendelea kuwa katika giza na kuwa chumvi isiyo na ladha mpaka lini? Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumanne njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziondoka pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.